La yarju abdun illa rabbah, mja asimtarajie illa Mola wake muumba, kwa sababu matarajio yako ikiwa yamekatika ni kwa viumbe wenzako tu, Mola wako hako katika mawazo yako, hako katika fikra yako. Wewe waona ni cheo ndicho kinachokusaidia, ama ni nguvu za silaha ndizo zinazokusaidia, ama ni nguvu za wafuasi, ama ni nguvu za elimu, basi umefeli. Wala yakhafu illa dhanba. Jambo la pili atuambia Alimamu Ali, mja asiogope katika maisha yake isipokuwa dhambi zake. Wewe kitu ambacho kwamba chafaa kikutie wasiwasi, hofu katika maisha yako, usiwe na raha usiku na mchana, ni dhambi ulioifanya. Dhambi, wacha masala ya kesho akhira, ya kwamba yatakwenda yatakuchoma, yatakuwa ni sababu ya wewe kupata adhabu hapa hapa duniani, ya kuletea ukorofi. Wewe tizama ukorofi wa dhambi ama ukorofi wa madhambi yalimtoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika janna. Jambo la tatu, la yastahi jahilun an yasala amma la ya'lam, mjinga asiyejua masala fulani, madamu wewe ni Muislamu, ni katika ummatu Iqra, ni katika umma ambao aya ya kwanza alioteremshiwa mtume wao ni Iqra, soma. Basi Alimamu Ali akwambia usiogope wewe kuuliza usilolijua. Sasa jambo la nne, Alimamu Ali asema mwanachuoni msomi asione haya kusema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, wakati anapoulizwa jambo asilolijua. Chukua mfano kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Muhammad aliulizwa na Sayyidina Jibril alayhi salam, akhbirni ani saa, hebu nipe habari kuhusu kiyama. Mtume sangasema, mimi Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Sayyidul Khalq, bwana wa viumbe, ninayefanya ninalolitaka kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi ni kipenzi chake. Vipi Jibril ambaye yuko chini ya daraja yangu aniulize swala kama hili nikose kujibu? Bwana Jibril, bwana, kiyama kitakuwa siku fulani. La, Mtume Muhammad alipoulizwa na Sayyidina Jibril, akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama, Sayyidina Rasulullah alimwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aliyeulizwa si mjuzi zaidi kuliko aliyeuliza. Jambo la mwisho la tano, Sayyidina Ali bin Abi Talib asema wa'lam anna as-sabra min al-iman bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, elewa ya kuwa subra katika imani daraja yake ni daraja ya kichwa katika mwili.